Ili unalijibu vipi?
Bana, kwanza kuna kitu kimoja. Wote nakuulizeni nyinyi waandishi habari wote. Kuna binadamu hajaumbwa na tumbo?
Ayubu.
Eh? Dalili ya tumbo ni nini? Njaa. Sawa? Si mimi, si rais wa nchi, si mawaziri, sawa bwana? Na wala si yeye Engineer Hersi. Wote sisi tuna njaa. Sawa? Labda yeye mwenzetu Ali Simba tukaumbwa hana tumbo, hana njaa.
Ali Simba. Sio Ali Kamwe.
Ndio huyo mnamjua nyinyi kama mimi nishazoea ile Ali Simba bwana, ndio jina lake. Ah, ndo Ali Kamwe, twende katika Ali Kamwe.
Kwa sababu mwili Yanga, roho iko Simba.
Ehe. Mpaka anaanguka anazimia. Azimii kwa furaha, anazimia timu yake imefungwa goli 6.
Ambao ni Simba.
Simba ndio hata hii wameitoa. Hili jalada lilikuwa limechukuliwa mpaka wanalileta wanachukua kule mahakamani. Eh? Kwa sababu ile sasa tukawashtaki wale. Lakini wamekwenda kuchukua ile jalada wameliweka miguuni mwao. Eh? Kwa sababu wanajua sisi na Simba tunacheza baada ya wiki 2. Sawa? Likiingia hili wanachama na wapenzi wote watakuwa tayari wanamshutumu Magoma. Watu watakuwa na nyimbo Magoma, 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 Magoma. Wanakuwa nayo hiyo mpaka mechi ya Simba. Tunafika mechi ya Simba katupiga 2.
Sawa. Ulimzungumzia Ali Kamwe kwamba ni Ali Simba, lakini pia Haji Manara pia na yeye umemhusisha na Simba. Uhalali wao kuwa Yanga unauoneje? Lakini pia wewe ni kipi ambacho unatamani kuona kinafanyika kwa hao watu ambao mwili uko Yanga lakini roho zao ziko Simba?
Wanatupa tabu sana sisi katika mchezo wa Simba na Yanga kuwafunga Simba. Hawa watu wawili, hawa watu watatu. Kwa sababu ikishafikia hatua kama hii lazima wazue zogo. Tunapocheza na Simba tu lazima wazue zogo. Hawakuzua zogo basi watazunguka mlango wa nyuma, watakwenda kuwasalimia wenzao. Sawa? Tunafanya kazi ya ziada kupambana mpaka tunashinda. Sasa hebu tuangalie waandishi ni hawa tu, tuwachukue hawa wa Simba wanatoka Simba, basi tuchukue wachezaji, tuchukue waandishi, tuchukue mpaka wanachama kutoka Simba. Hakuna kweli mwandishi yule ambaye yuko nguli kabisa Yanga, ambaye wana Yanga wote sisi tunamfahamu. Mbona wapo? Eh? Mbona wanachukua watu wa kupachika pachika tu, marafiki, madamu rafiki yangu, basi wewe nitakupa jezi ya Yanga na kadi ya Yanga nitakupa, wewe nenda pale kakae. Tusilindane katika njia kama hizo. Usielewa bwana?
Nakupata.
Mimi Yanga, Yanga Simba ni kabila. Usielewa? Yanga Simba sio dini. Dini unaweza kubadilisha wakati wote. Unatoka Uislamu unakwenda Christian. Sawa? Unatoka Christian unakwenda Uislamu. Sisi tunao sisi katika jamii yetu. Mimi pamoja kwamba na dini yangu Muislamu na sasa hivi nataka kwenda kuswali, si ndio bwana? Lakini bado kuna familia yangu humo humo wameolewa na Wakristo. Sawa? Lakini kabila wewe kama ni Mchaga kwa unaweza kusema mimi kabila langu Mzaramo. Inahamika.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ndio Yanga na Simba ilivyo. Hata siku moja huwezi kubadilika. Kusema huyu bwana huyo tumemleta Yanga atabadilika. Hakuna. Bado mapenzi yake atakuwa nayo tu katika roho. Ndio unamkuta Ali Kamwe watu wanapiga goli 6, yeye anaanguka. Badala ya kufurahi yeye anaanguka. Unaelewa? Umeelewa hiyo? Haya, tuendelee. Mimi nakusubiri wewe, nataka maswali yako ambayo yale ambayo usiyajua wewe, nataka tuondoke pamoja. Sawa? Nakaribisha maswali.
Tumalizie hapa kwanza, nini kifanyike kwa Ali Kamwe na Haji Manara? Wafukuzwe, waondolewe au nini kifanyike?
Mimi uwezo sina. Mimi nafikisha ujumbe tu. Sawa? Mimi sina nguvu. Kwanza mimi siwatambui na si wanachama wangu. Ushaelewa eh? Si kuwaajiri. Sawa bwana? Mwajiriwa yeye ndo yupo. Sisi tunafikisha, kama alikuwa ajui tunamfikishia salamu kwamba watu hawapendezi kwetu sisi. Sawa? Sio hawapendezi kwa wale watu wa klabu. Sawa? Wale klabu wale ni machawa wa kuwafuta watu nyuso nini wale. Yote mpaka Ali Kamwe yule ni chawa bado vile vile. Sawa? Lakini sisi tuliokuwa nje huku ndo tunaumia, mbona wale tunawajua hao watu fulani, kwa nini wanawachukua wale wanawaweka pale? Kwani watu wa Yanga humu hakuna wa kukaa pale? Yule Yanga haswa kenda kenda hakuna. Kwa mimi sina maamuzi ya kusema kwamba mimi nitamtoa Ali Kamwe, mimi nitamtoa sina hilo. Ila sisi tunafikisha ujumbe.
Kwamba hakutakiwa kuwa pale.
Hakutakiwa kuwa pale. Itikadi zao ziko tofauti. Na ndio maana mambo yetu mengi yanafeli. Unamtaka mchezaji, mwanasheria yuko pale anaandika mkataba, anajua kabisa mkataba huu una mapengo ya kupitisha mlija. Wewe unafanya na mazungumzo, mtu anakuja anamchukua kiurahisi tu anakwenda nao pale. Sawa bwana. Kelele zinazidi, watu wanakutumia hela, nenda Afrika Kusini, nenda kakae. Unaelewa? Haipendezi. Haipendezi. Leo kama huyu hawezi kwenda katika mfumo huu wa nini wa Zoom. Sababu kichwa chake kimelala Ally Kamwe. Kichwa chake kimekaa katika kupiga piga. Sio bwana? Anajua hii tukichukua tukipeleka mtandaoni tu itatweji sisi tunapiga hela, tukitoka pale tunakwenda kukutana sehemu tunagawana ta ngapi imepatikana hiyo hiyo. Ndio kichwa chake kilipokuwa hapo kimelemaa. Sawa? Anatakiwa pale msemaji mwenye weredi wa kujua kwamba wanachama wanataka wote washiriki, tutafanyaje? Nimewapa mfumo ndo huo. Zoom meeting. Hata tukiwa milioni 10, Zoom meeting inafanya kazi. Mtu anahoji, mtu anapiga kula yake. Nalo litakuwa gumu.
Sio gumu.
Waliondoe hili. Waliondoe. Na sisi tulikuwa tunataka tu ili tu hayo tunakwambia tutaka tuzungumze chini ya carpet. Yanga atakapotulia nini nini, mashindano yamekwisha nini nini, tunaona hapa sasa pako utulivu. Tunatafuta, tunakaa nao. Jamani, sisi tuna hukumu yetu ya mahakama. Hatuja kusevuni. Sawa? Kwa sababu tunakaribisha tukae mezani. Kipengele hiki sisi kimetuuzi na kipengele hiki sisi hakitufai. Sawa bwana? Ndipo tutakapozungumza mezani, mtakapokaa majadiliano, vitu vinawezekana. Kwani visiwezekane? Vinawezekana. Kabadilisha, endelea na soka. Hata sisi wenyewe tunaweza kutoa advantage vile vile. Bwana, katiba inataka tufanye uchaguzi, lakini uchaguzi huu tusifanye, ngoja tukupe wewe uendelee. Sasa si unafanya vizuri? Hey. Lakini ukitugomea sisi, na sasa hivi mnakimbilia mahakamani. Ngoja tuende mahakamani tukawaweke wale ndani. Sio bwana, kwa sababu wao wamefoji signature. Wewe unaniambia mimi nimefoji signature. Eh? Na wewe uchukua ile faili unaokuwa nalo umekaa nalo miezi mitatu, huwezi kufoji hapo kuongeza neno.
Unaweza kufoji.
Si unaweza kufoji? Tutamwambia kwa Mama Samia, rais wetu, president tunampenda, sawa eh? Asimame kwenye katiba, asimame na hawa watu, hawa watu anga, hata kama wana watu mgongoni, lakini kuna kitu kingine kinataka kupotosha umma, na kuna kitu kingine kinaleta ugomvi, kitu kingine kinaleta vita. Sio bwana? Hizi katiba ndogo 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 hizi natakiwa ziheshimike. Hii katiba ikwenda katika mlolongo halali. Haiwezi kuzaa katiba wakati kuna katiba inajulikana ipo. Sawa? Rais mmoja tu, wasiwe marais chungu mzima, mimi si rais wa Yanga si rais mmoja tu.
Sawa, tumalize na hili, naona muda wa kwenda kuswali umekaribia. Sasa una chuki na namna ambavyo engineer anaiongoza Yanga?
Hakuna chuki. Hakuna chuki. Kama kungekuwa na chuki ningempelekea ile hukumu yangu toka mwezi wa 8, ningeenda kumsave tu. Hebu naondoka. Kwa nini mimi nitakemeza? Kushinda nimeshinda mimi, alafu mimi nataka meza kwa sababu gani?
Kwa hiyo una
Wewe si umeshinda, tunamwambia tu tuondoka, si ndio manake? Eh? Bwana sama si hapa nini kila kitu kwa seva huyu hapa kakusabuni ondokeni. Lakini mpaka nimekaa mwaka miezi 11 ni kwamba mimi nilikuwa nataka nende kwa utaratibu ambao unaokubalika, kwa sababu mimi ni mtu mzima, lazima nitumie busara. Yanga inafanya vizuri. Sawa bwana, Yanga inafurahisha watu. Huwezi kwenda tu from nowhere unakwenda wewe bwana toka. Eh? Utaingiza matatizo. Au mwenyewe utajiingiza katika matatizo wewe vile. Ni lazima niende vile ninavyojua mimi. Sasa hii kwenda kuilipua, wamekwenda kuilipua, wao wamekwenda kuchukua ile faili afu akaliweka ndani ya mtandao. Hii mchezo ulifanyika kama vile ulikuwa wa Aziz Ki. Sawa? Aziz Ki kasajili muda mrefu. Kapewa ruksa kenda kwao. Lakini huku huku likatoka likavuma toka Aziz Ki. Yala yala kuwa Yanga tena. Hajasajili. Anaulizwa Engineer Hersi anakwamba da. Yaani asilimia zake za kusajiliwa Yanga asilimia 60. Watu wanataka kugonga hela hapo. Sawa? Hapo watu wanataka kucheza kombolela ujue. Watu kugonga hela hapo ya nguvu. Yule mtu hajasajili Yanga. Na ana asilimia 40 ya kutoka kwenda kucheza mpira nje. Sawa bwana. Iweje tena Aziz Ki apande ndege Aje Dar es Salaam, wale wanakwenda kumpokea.
Michezo.
Hao viongozi wenyewe wa Yanga wanakwenda kumpokea chini ya Maulidi wa Kitenge. Alafu anazungumza na vyombo vya habari kwamba Aziz Ki kesho anaongea klabu kuhusiana na swala la usajili. Linakuja pale tayari Aziz Ki kishasajiliwa, watu washapiga. Simba wamekaa na simu zao wanaomba bora aondoke Aziz Ki Yanga. Yanga wamekaa na simu zao wanasema kwa nini Aziz Ki aondoke? Sasa hivi vitu viwili wewe lazima uweke bando. Sasa ukishaweka bando kule linazunguka linaondoka, Yanga wanaingiza hela. Historia ile imekwisha, kuna historia gani itahiti? Sawa bwana? Kuna story moja tu Mwananchi ile hela yake tutapiga pale uwanjani. Huyu mzee. Sasa huyu si star, tumweke pale. Itahiti. Imehiti mpaka Ulaya. Afrika yote. Sawa bwana? Mpaka Tanzania ndio imekuwa gumzo. Watu wanatengeneza mafulana sasa hivi. Nimekuta katika mtandao fulana tu mtandao wanapiga ile. Hawaogopi hata kama Magoma akija akinifuma mimi sikutumia kutumia uso wake, hawaogopi. Anasema huyu mshikaji wetu pa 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 pa. Unaelewa eh?
Kinaelewa.
Kwamba historia imekwenda iko vizuri.
Lakini wewe unaoneje unavyoona picha yako ina trend, umekuvalisha barakashia ni kama ume uso fulani wa kikauzu. Wewe unaioneje hiyo waga ukikaa nyumbani unasemeje?
Kofia mimi nayo ile kofia.
Kwa ni picha ya halali.
Ni picha halali. Ile kofia nayo.
Watu wanasema lile pozi la kikauzu.
Alile pozi la kipwani. Unaelewa eh? Watu tunashindwa kuelewa. Watu wa pwani wana pozi zao. Wewe nenda Zanzibar, nenda Mafia. Sawa eh? Nenda Lindi, nenda Tanga, tizama wavuvi wa samaki, watu wa pwani wale. Kofia lazima ikae hapa.
Okay.
Umeelewa eh? Ndio uvaaji wetu sisi wa kofia.
Okay.
Eh.